Habari za muda huu ndugu zanguni, saa hizi naomba tuangalie vitu vya kufanya baada ya kununua kompyuta. Unaponunua kompyuta mpya inabidi ufanye vitu gani, au unaponunua kompyuta zamani inabidi ufanye vitu gani? Jambo la kwanza vitu vya kufanya ni kwamba ni kuweka window ambayo ni operating system, sio window tu peke yake, unaweza kuweka Mac OS ambayo ni nani ya Apple. Kwa hiyo kwanza uweke operating system. Unawekaje operating system? Operating system unatakiwa uweke pale unaponunua window, mtu anaweza kukwambia wenyewe, anaweza kukwambia tukuwekee, au unakuta imeshawekwa inabidi labda uibadilishe au unatumia hiyo hiyo ama unaenda kuweka wewe mwenyewe. Kompyuta bila operating system haiwezi ikafanya kazi yoyote, haiwezi ikakupeleka sehemu yoyote, kwa sababu operating system ambao ndio mfumo ambao unakupeleka wewe kila sehemu, unaruhusu wewe uingie kwenye kompyuta. Bila huo huwezi kuingia kwenye kompyuta ukafanya lolote. Kwenye operating system tunachokiangalia hapa, namna ya kuinstall ile, unaangalia kwanza processor yako ina ukubwa uwezo gani, ina ukubwa gani. Pia unaangalia RAM ina ukubwa gani ili uweke. Kwa mfano kama mimi processor yangu hapa ni kubwa, ina moja, lakini RAM ni kubwa, nimejaribu kuweka kupitia njia ya RAM, nimeweka 64 bit ambayo ndo hii hapa 64 bit, hii hapa ni hapa 64 bit. Hii hapa nimeweka 64 bit based processor. Kwa hiyo biti 64 mimi ndio nilikuwa nimeiweka kulingana na RAM hapa na RAM 4 na biti 64 inaweza kuruhusu RAM mpaka 128, lakini biti 2 haiwezi kuruhusu mpaka 128, inaruhusu mpaka sijui 4 basi yenyewe. Kwa hiyo mimi nimeweka kulingana na hii hapa. Kwa hiyo utatumia mfumo huo, utaweka operating system yako. Utakapokuwa kuweka operating system yako, utaenda kuinstall antivirus. Kwa mfano mimi nimeinstall antivirus hapa. Nimeinstall antivirus hapa. Ngoja hapa ni kwenye shortcut sikuiweka. Nimeinstall antivirus ambayo ni hii hapa AVG. Nimeinstall antivirus hii hapa ambayo ni AVG antivirus, ndio inaweza kuwa nimeinstall hii. Lakini baada ya kabla ya kuinstall inabidi uinstall drivers. Kabla hii inabidi uinstall drivers, ambazo drivers ndio inaiongoza hiyo kompyuta yako, ambako matendo yote unayoyafanya humu pia yanapelekewa na hiyo driver. Huwezi ukainstall labda Microsoft kama driver zake zimemisi, graphic kama driver zimemisi. Lazima graphic drivers ziwepo ndio uinstall program zinazohusiana na masuala ya graphic kama hizi hapa na kama hizi hapa zinahusiana na masuala ya graphic. Kwa hiyo hizi lazima uinstall kupitia kwamba baada ya kuwa graphic iko na ni bila graphic hii huwezi kuinstall, huwezi kufungua Adobe Photoshop bila hii. Kwa hiyo ni kitu cha kuzingatia pia. Hiko ni kitu cha kuzingatia pia. Hii hapa. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, utaenda kufanya partition, ku divide partition kwenye kompyuta yako. Uta divide partition za aina mbalimbali hapa. Baada ya kushakuwa umeweka window, umeshaweka drivers, baada ya kuweka drivers umeshaweka antivirus, unabidi uweke partition. Kwa mfano partition unaweza kuweka mbili tu. Partition hizi hapa zina umuhimu mmoja, kwamba ukihifadhi vitu kwenye partition hizi huku zingine, vitu vyako havipotei. Hata kama kompyuta imecorrupt, vitu havipotei. Ila ukiweka kwenye hii local disk C ambayo ni primary disk, vitu vyako vinaweza vikapotea. Kwa hiyo ushauri inabidi uweke kuweka partition nyingine ambayo utahifadhi vitu muhimu, hata kama kompyuta itakuwa imesumbua imefanyaje, vitu vyako vitakuwa viko salama. Namna ku divide kuziweka hizi partition, kuna tutorial mbalimbali zipo kwenye channel yetu ya Technological Skills ambayo video yote utaikuta, ndio humo humo search utakuta hizo video ambazo zinahusu namna ku divide partition mbalimbali au ku create hard disk partition. Baada ya kushakuwa umemaliza hapo, umesha install hapo, ndo unafuata sasa driver za kawaida, unafuata sasa program za kawaida, kwa mfano Microsoft hizi za kuchapia, za kutyping kazi mbalimbali. Kwa mfano kama wewe labda ni DJ, utaweka hapa nani zako, uta install labda Video DJ na program mbalimbali ambazo zinahusiana na hizo. Zinazohusiana na hizo. Labda wewe unaweza tukasema wewe ni kama Mwangalia movie uta download Vuze au uta download torrent kwa ajili ya movies mbalimbali. Kwa hiyo inategemea na sana wewe mwingine ni wewe mwenyewe unatakaje, lakini hiyo ndio vitu vya msingi. Kwanza, kitu cha kwanza ni kuinstall. Kitu cha kwanza ni kuinstall nani hapa, kuweka nani hiyo operating system ambazo kama ni Windows. Kitu cha pili kuinstall drivers. Kitu cha tatu kuinstall antivirus, ndio kufuata vitu vingine, kwa mfano Microsoft nini zote ndio kwa umeziweka. Na nadhani namna kuinstall Windows nadhani nimewaelekeza hapo. Inatumia Windows, kuna Windows aina mbili, kuna inatumia kwenye biti mbili, ambao biti ya kwanza ni biti 32 na ya pili ni biti 64. Namna kujua hizi biti, pitia video mbalimbali hizo za nani, utakutana na mifumo endeshi ya kompyuta, utajifunza zaidi. Asanteni kwa kunisikiliza.